Hii ndio ile time nzuri ya kukupa habari mbalimbali ambazo zinagonga vichwa vya habari. Pia tunaangazia mastaa kwa mengi ambayo unakuta wameyafanya. It's your girl hapa Nia, na nimekuja na story kibao, lakini today mi kama kawaida nimeamua nikusogezea story ya Harmonize kuhusiana na hicho ambacho ameweza kutupostia katika Instagram page yake. Harmonize ameweza kupakia kionjo kile cha hashtag raw ngoma ya Killy sasa, na ametangaza ujio mwingine mpya na ameweza kutuuliza tunataka ipi, unaona yani sisi tutachagua tu tunataka hiti nyingine ipi kutoka kwa Killy. E bana, watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na Killy kwa namna ambavyo tumeona alivyorudi sasa kwenye industry. Kwanza watu wanasema kabisa kwamba yes, good melody, vitu kama hivyo, lakini kwa nini mule mule tunamsikia Ibra kwa mbali, Harmonize kwa mbali, lakini hajawa Killy yule Killy ambaye tulikuwa tumemzoea kipindi kwa King Music kule record. Sasa watu wakasema kabisa kwamba maybe kila msanii anamtengeneza msanii mwenzake namna ambavyo anataka, kwa sababu tukija kwa K2GA ambaye yuko na Alikiba utasikia mule mule, ukija pia vile vile kwa Tommy Flavour utasikia mule mule tu kwa Alikiba kwa mbali. So hata na Killy pamoja na Chidi kipindi ambacho wako kule kwa Alikiba ilikuwa mule mule tu, na tulikuwa tunaona kabisa kwamba mbona kama kiba kiba hivi kwa mbali. Sasa amerudi kwenye Konde Music Worldwide, tunaanza sasa mule mule, mbona kama kwa Ibra Harmonize, Ibra Harmonize, it's fine, lakini sisi nataka nikusogezee caption ya Harmonize, lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukadondoka na comment yako, lakini pia na likes za kutosha kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Harmonize, lakini pia na mawezo ambayo Killy amejitahidi kurudi tena na namna ambavyo anazidi kufanya vizuri. Tumeona kina Hamisa Mobetto wamekuwa basi wakijirekodi wakishare naye link ili aweze kuona kabisa kwamba anapata support kutoka kwa wasanii wengine pia na ma celebrity kibao tu, sio hao, kuna na wengine wengi tu tumeona posti, lakini pia wakaweza kushare ili kuhakikisha kabisa kwamba wanachokifanya basi ni kusupport kazi kutoka kwa msanii ambaye ni chipukizi na ambaye anahangaika kuhakikisha kwamba anakuja basi na kukaa pale ambako alikuwa anatarajia kuja kukaa. E bana, for the future, Harmonize ameandika kushindana na unayempenda nalo pia ni kosa la kisheria kabisa, tena adhabu yake haipishani sana na mtu aliyekusudia kujiua mwenyewe. Oya, kumpata unayempenda sio swala dogo, mpatie anachotaka, akichimba yatakukuta zaidi ya haya ya bwana. Akamtagi official Killy Kibongobongo TZ, akasema linki kwenye bio yake. Can we drop another one? Ameuliza swali, can we drop another one? Harmonize kauliza jamani, eh? Kama basi wadondoshe nyingine kutoka kwa Killy, sisi tu comment zetu, na watu wengi basi wao wakaja na comment za moto, unaona watu wakasema ni noma kama chama basi adondoshe, yeah, adondoshe another one. By the way, watu wameonekana kukubali kabisa kwamba wanahitaji ngoma nyingine kutoka kwa Killy, na wengine pia ka comment tembo, vimoji vya moto, vimoji vya makofi wana celebrate. Lakini pia mwingine akasema kabisa jamani, akasema ya kwamba ebana dogo yupo vizuri, I say ni mbunifu, naanza kusali naomba kwa Rabuka iki kipengele sikomi, na maana akarudia moja kati ya sauti ama kipengele kilichomo basi kwenye hashtag raw ya Killy. Lakini pia mwingine akaja akacomment pia vile vile akasema kabisa kwamba ebana, cha kufanya hakikisha tu ya kwamba tunaendelea kumsupport mwana chama kama chama. Ndivyo ambavyo wamemalizia, na wengine wengi wakaja na emoji zao za moto, huku basi ni kutupa si majibu kabisa kwamba they need that drop hit kutoka kwa Killy, wanahitaji dondoke, they need another one kutoka kwa Killy. Tuone ni kitu gani ambacho ametuandalia tena this time around. E bana, sie kazi ni kukuhabarisha tu na kukupa zile updates, lakini huo ndo uchambuzi wa hashtag raw ya Killy nilivyokusogezea kwamba anajitahidi na amefanya vizuri, na ndivyo hivyo watu wamekuwa na mwitikio mkubwa. Lakini pia Harmonize ametujuza balaa lingine zito kabisa ya kwamba bado tu kidogo watadondosha nyingine. Tukumbuke tu kwamba si size yako bado ipo na inazidi kufanya vizuri. Mimi ni Tatina wako Aniana, hakikisha una subscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.